Maisha ya furaha, oh, mtu ni kipimo tu, asikwambie mtu hakuna na
Wewe unajua wewe sio mara ya kwanza ninakuona hadi mama yako mara ya pili. Kwa hapo kwanza kunichukulia mboga zangu.
Mama tafadhali, niko tuna miguu yako dada, nilikuwa na shida ya mboga na chakula.
Ulikuwa umechukua mboga.
Ndio maana sasa rudia ni tu uzinzi ukaambiwa uwai dada. Mama, kuna nini? Mama, unaona kama vile unamshtua mtoto. Yaani mama, tukiwa umetenga, umelala, umeamka chakula hakiivi. Mimi na njaa mama. Mpaka hii saa 11 hata sijala mama, jiingiza chochote mtumboni.
Bwana, kulikuwa nimepitiwa kwa usingizi. Ngoja niangalie chakula.
Eh? Vipi mke wangu? Ya, za hapa.
Nzuri, karibu.
Eh, asante.
Eh, niko okay.
Unaendeleaje?
Endelea vizuri.
Shika baba.
Ah, mlete mtoto.
Na baba.
Njoo mwanangu. Eh, za hapa.
Nzuri.
Eh, vipi hamjalala mpaka saa hizi?
Ah, mimi nilikuwa nimepitiwa hapa na usingizi, nimeota ndoto mbaya, ndio ninashtuka sasa hivi.
Ah, sasa si ungewalalisha watoto?
Na hujapika chochote?
Haujapika chochote? Sio na jiko linachemka hivi wapakulie bwana, acha masiara.
Unataka nikupakulie?
Pakua. Ah. Unakuwaje wewe? Hebu toka. Lini toka lini saa ngapi? Humu ndani tukapika mawe.
Mume wangu, karibu chakula.
Usiniletee masiara unajua.
Sasa ningepika nini? Hatuna chochote humo ndani. Wewe umeondoka asubuhi, ndio unarudi sasa hivi. Uliacha chochote humo ndani?
Sasa unashindwa kufanya maarifa mpaka unapika mawe, maana yake nini?
Maarifa gani? Nikaibe? Eh?
Sio masuala ya kuniuliza mimi.
Siku ile nimekoswakoswa na yule dada. Leo tena ningerudi huko. Yaani kama maisha yamekuwa magumu.
Hebu mchukue.
Turudi kijijini, mume wangu. Bora turudi kijijini tukashike jembe, lakini sio haya maisha. Watoto nimewadanganya sijui kuanzia saa ngapi. Hadi nimelala. Umefika na wewe umekuja mikono mitupu.
Ndio maana mimi nakwambia waliosababisha nifukuzwe kazi ni majirani na ni wachawi, kwa sababu toka nifukuzwe kazi mpaka leo sipati kazi. Unategemea nini sasa?
Tupige maombi, hutaki. Ukitoka ni mguu na njia. Sijui ni wapi.
Hapa kuna kitu, si bure.
Ukirudi mikono mitupu.
Sitaki makelele yako. Hebu chukua unga wa koroga hata uje. Ah, wewe mimawe kamwage huko. Unaleta mimawe hapa. Usirudie tena tabia hii, sipendi. Nikufedhehesha na kukaribisha umaskini zaidi. Ah.
Kama unataka hivyo twende kijijini, mume wangu.
Unafikiri kijijini ndio kuna maisha? Hata kijijini wanatafuta pia. Kwani zamani tulikuwa tunakaa vizuri hivi? Tulikuwa vizuri. Ndio maana nasema hapa kuna kitu. Na mimi lazima nifanye kitu. Eh?
Haya. Kwa hiyo umekuja na unga, mboga hamna. Kwa hiyo
Katafute wewe kama vinatafutwa, usinipigie kelele najua. Sitaki kuniudhi. Katafute wewe, nenda uzunguke mjini, katafute kazi, utafute na ulete.
basi basi yaishe.
Au unataka niwakimbie niondoke nikuache na watoto wako? Shachoka mimi na maisha haya.
Asikwambie mtu hakuna siyependa maisha ya furaha. Oh, mtu ni kipimo tu, asikwambie mtu Hakuna anayependa maisha ya mtaani. Hali ni kipimo tu, hakutwa kwa jalala kusaka tonge, ajua loto si kwangu wala.
Sasa mke wangu, matatizo kila siku kwetu yanazidi. Eh? Kazi nimetafuta sipati, vibarua natafuta, hakuna ambacho nimeshafanikiwa. Kwa hiyo matatizo kwetu tu yanatuzonga. Mimi nafikiri kuna jambo hapa, si bure.
Kwa umekata tamaa.
Sio nimekata tamaa. Mimi nafikiri huu ni uchawi. Jirani zetu wanaturoga.
Kumbuka sasa hivi hali ni ngumu mume wangu.
Hali ngumu kwetu tu ambao tunakosa pesa mpaka ya kujikimu.
Fanya tu maombi.
Maombi. Yaani unaambiwa tu unaomba. Lazima utumie nguvu zako. Hata kwa Mungu unaomba ukiwa Mungu amekupa akili, katupa maarifa na nguvu. Tunashindwa kuyatumia. Eh? Kwa nini majirani zetu kule wanafanikiwa alafu sisi tu ndio shida? Sikiliza nikwambie, mimi swala langu ni lile lile. Lazima twende kwa mganga. Tuhakikishe kwamba mambo yetu yanakaa sawa.
Yaani mume wangu, mimi na waganga siafikiania kabisa na wewe.
Hebu nisikilize mimi. Naomba twende kwa mganga.
Nimekwambia mimi mganga ni hamna, tupige maombi. Yaani kama ni maombi tunataka nani? Hata sasa hivi tupige maombi, lakini kwa mganga mimi hamna, nielewe.
Hivi mke wangu umekuwaje? Eh? Basi sikiliza nikwambie, huyu mtoto huyu mganga amesema naye pia ana mapepo. Ndio maana usiku homa haziishi. Kwa hiyo naomba leo nimchukue kwa mganga.
Yaani huyu mtoto umpeleke kwa mganga. Yaani homa ya kumpeleka tu hospitalini na akatibiwa na akapona. Unataka umpeleke kwa mganga?
Si mtoto wangu, we kama hutaki baki, nipe mtoto wangu nimpeleke kwa mganga akatibiwe.
Ah, mimi sitaki malumbano. Mtoto huyu hapa.
Si malumbano, malumbano ya watu. Wewe nipe akatibiwe.
Ila mwanangu arudi salama.
Mungu atajalia. Ngoja tuone kama
Hapo umemjua Mungu.
wewe ache tu. Mambo mengine lazima utafute, fight, bila hivyo mambo hayaendi. Usione watu wanafanikiwa ukafikiri bure. Sawa? Unasikia? Nitarudi mapema. Mama, uko na nani? Uko na mimi hapa naongea na wewe. Nitarudi mapema, sawa? Alafu wewe usahau kufunga banda hapo.
Ndio. Ndio baba.
Mwanangu.
Sasa mama, leo tunakula nini?
Wewe tulia.
Ndolera, ndolera baba, wewe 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 ndolera, ndolera baba, ndolera baba, wewe ndolera, ndolera mama, wewe ndolera, ndolera baba, ndolera mama, wewe ndolera, ndolera mama.
Ai mama. Ai mama. Ai mama. Ai mama. Ai mama. Ai mama. Ai mama. Ai mama. Ai mama. Ai mama. Ai mama. Ai mama. Ai mama. Ai mama. Ai mama. Ai mama. Ai mama. Ai mama. Ai mama.
Karibu sana.
Asante. Nimemleta mtoto.
Ndio amemleta mtoto.
Ndio.
Wewe ndolera, ndolera baba,
Ai mama. Ai mama.
ndolera, ndolera mama, wewe ndolera, ndolera baba, wewe ndolera, ndolera mama.
Ai mama. Ai mama. Ai mama. Ai mama. Ai mama. Ai mama.
Ndolera, wewe ndolera, ndolera baba, wewe ndolera, ndolera baba, ndolera baba, wewe ndolera, ndolera baba.
Ai mama. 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 Ai mama.
Tumemaliza kazi, tumemaliza kazi.
Kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa.
Wazee wangu mimi hawajawahi kuniangusha hata siku hii.
Nitafanikisha.
Ndolera, ndolera baba,
Ai mama. Ai mama.
Nashukuru sana.
utafanikisha.
Nashukuru sana.
Ndolera, ndolera baba, wewe ndolera.
Ai mama. Ai mama. Ai mama.
Kwa hiyo niondoke.
Ai mama.
Ndolela baba.
Ai mama.
Ndolela.
Ai mama.
Ndolela baba.
Ai mama.
Baba ndolela.
Ai mama.
Ndolela baba.
Ai mama.
Ndolela mama.
Ai mama.
Yaani mimi sitakuelewa. Ninachotaka mtoto wangu. Namtaka mwanangu niletee hapa.
Si nimekwambia mtoto atakuja, tatizo liko wapi? Mbona wewe mvumilivu wewe? Eh?
Leo siku ya ngapi nataka niwe mvumilivu, mtoto mdogo haonekani. Unaniambia sijui kwa. Nataka mtoto wangu.
Mtoto sana anapatiwa matibabu.
Nataka mtoto wangu.
Mimi sitaki makelele bwana, nimekuja kupumzika hapa siku.
Hayo ndio nayataka, hayo ndio nayataka. Ninachotaka mtoto wangu.
Kwa hiyo mke wangu hutaki niwe na amani nipumzike? Eh? Kila wakati makelele, nimekwambia mtoto anatibiwa na atakuja.
Yaani mtoto wangu mdogo huyo yuko kwa mganga. Mimi ninachotaka mtoto wangu.
Sikiliza nikwambie mke wangu. Mimi sitaki mchezo wala sitaki akili za kijinga. Nimekwambia mtoto yuko anatibiwa na atakuja.
Ninachotaka niletee mwanangu hapa ndio tutaelewana.
Kwa hiyo mtoto nimekwambia aje, atakuja endapo atapata nafuu. Kuwa na akili kichwani. Unakuwa
Nielewe, namtaka mtoto wangu. Nataka mtoto wangu.
Kwa hiyo unakosa stara, sio? Eh? Unakosa stara. Unaongea ili majirani wale wasikie kwamba unaongea na mimi unafoka.
Eh, watasikia.
Alafu wanieleweje mimi?
Wakuelewa hivyo hivyo.
Hebu kuwa na heshima bwana.
Nataka mtoto wangu.
Usije ukanirudisha kule mimi nikipiga huwa napiga vibaya. Nitakung'oa jino nikupige macho hayo.
Yaani leo utaning'oa. Ninachotaka mtoto wangu.
Kwa hiyo unachomaanisha nini?
Mtoto.
Alafu sikiza nikwambie. Ukitaka mtoto yatakuta makubwa.
Kidole hicho.
Yanakuhusu.
Kidole na jicho. Ninachotaka mtoto. Sitaki.
Au ndio unajifanya kwamba umekuwa na heshima ndogo, sio?
Si ni mwanangu.
Unamkaripia nani sasa? Kaa kimya. Nikiongea mimi naona natakiwa ukae kimya. Sio mimi naongea naona naongea, wewe ni nani bwana? Ah, mbafu mjinga wewe. Usirudie tena kuwa mimi naongea naona naongea.
Namtaka mtoto wangu.
Unaongea na nani mtoto?
Niletee mwanangu.
Baba. Sasa unampiga mama.
Nisikilize nikwambie. Nikiwa na hasira zangu usiniingilie. Niache nimpige ili apate adabu.
Kwa sababu mimi unampigia nje hata kama baba hiyo sio haki.
Sogea kule. Unaongea na nani wewe? Mjinga wewe.
Sababu ukimuumiza.
Wewe inakuhusu.
Inanihusu mimi, ni mama yangu.
Sikiliza nakwambia, hata kama ni mama, mimi ni nani?
Babangu.
Sasa wewe unaanza kunitunishia kifua, sio? Au unaona unataka nikupige? Unataka nikupige na wewe?
Hamna.
Nakuuliza na wewe ni wale wale.
Hamna.
Kuwa na adabu, siku nyingine usiniletee ujinga mimi. Na wewe kuanzia leo hiyo mwanzo na mwisho kuongea masuala haya ya kijinga. Umekuwaje wewe? Mwanangu mwanangu mpaka majirani wote wasikie. Njoo hapa, njoo na wewe. Njoo hapa. Nimekuita hapa.
Mama unipiga.
Sogea hapa.
Hamna.
Taadabisha wewe. Hata siku nyingine tena usirudie. Mbavu wewe.
Ndio.
Na wewe sio naongea kitu unakuja unaongea ongea unaniambia kitu unasisitiza nakwambia kwamba mpaka nitamleta mtoto bado unasisitiza. Wewe ni nani bwana? Mbavu zenu nyinyi.
Asikwambie Hakuna siyependa maisha ya furaha.
Tafuta sahani niweke magimbi.
Oh, mtu ni kipimo tu. Asikwambie mtu hakuna anayependa maisha ya mtaani. Hali ni kipimo tu. Hakutwa kwa jalala kusaka tonge. Ajua loto si kwangu wala vishawishi havikuishi. Kuna wabilika kenya vishawishi dawa ya kulevya.
Mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu nyamaza.
Asiyependa maisha ya furaha, oh, mtu ni kipimo tu. Asikwambie mtu, hakuna anayependa maisha ya mtaani. Hali ni kipimo tu, hakutwa kwa jalala kusaka tonge, ajua la utosi kwangu wala vishawishi havikuishi. Mkono wa bilika vikija vishawishi, madawa ya kulevya vyote ntashika. Kwenye makundi mabaya, hata nyumbani mambo magumu yani, mama mgonjwa ndani yeah. Maisha magumu yanachangia kuwa mtoto wa mtaani, umasikini oh, magonjwa oh, maisha magumu yanachangia kuwa mtoto mtaani.
Baba, mimi naenda, mama, mimi nakulimbika mimi baba. Mimi naenda, mimi
Nasemaje wewe? Sitaki nisikie kelele zako. Na wewe ukitaka kuishi humu, ishi. Kama hutaki kuishi humu, ondoka. Unaweza maswali gani mimi? Mimi nawafunga miguu.
Baba, naweza nikaondoka mimi baba, unitishi. Yaani mdogo wangu siku mpaka ulipompeleka kwa mganga mpaka leo hajawahi kurudi. Mama, toka siku ya tatu nimetoka shule sijamuona. Mimi nikunipiga unipi chakula.
Kwa nini hutaki kusikiliza nakwambia twende kwa mganga, unagangania nini?
Mama, baba, mimi kunipeleka huko utaniua na mimi sitaki baba.
Na hata wewe lazima nikupeleke kwa mganga kama ninavyokuambia.
Mimi baba siendi. Kama umetoka mimi kusoma baba niondoke humu ndani.
Wewe sikiliza nikwambie. Ukitaka kukaa hapa, kaa hapa, fuata masharti yangu. Hutaki ondoka, mjinga wewe.
Naondoka.
Mbafu wewe. Mjinga sana. Sitaki kuniuliza maswali mimi. Sasa mama yako anauliza nani? Rudi hapa. Na nitakufuata huko huko nje nikufundisha adabu. Mbona nibabaisha ukaa hapa mimi? Mjinga nini wewe?
Baki na nyumba yako.
Ah, shenzi wewe. Nenda huko. Kuja kunifuga fuga mimi na wafuga hapa. Toka, ujinga mkubwa ni.
Asikwambie mtu, hakuna asiyependa maisha ya furaha. Oh, mtu ni kipimo tu. Asikwambie mtu, hakuna anayependa maisha ya mtaani. Hali ni kipimo tu, hakutwa kwa jalala kusaka tonge, ajua la utosi kwangu wala vishawishi havikuishi. Mkono wa bilika vikija vishawishi, madawa ya kulevya vyote ntashika. Kwenye makundi mabaya, hata nyumbani mambo magumu yani, mama mgonjwa ndani yeah. Maisha magumu yanachangia kuwa mtoto wa mtaani, umasikini oh, magonjwa oh, maisha magumu yanachangia kuwa mtoto mtaani.
Wewe, naomba hela yangu.
Sikwambie mtu, hakuna siyependa maisha ya furaha. Oh, mtu ni kipimo tu. Asikwambie mtu, hakuna anayependa maisha ya mtaani.
Wengine wako tu nyumbani wanarelax, wanapika huko, wanakula, wanaenda shule.
Ni kipimo tu, hakutwa kwa jalala kusaka tonge, najua loto si kwangu wala vishawishi haviniishi.
Mimi natoka shule nakuta hamna msosi, naenda nachunga ng'ombe, narudi hamna msosi, ni kazi tu niende nipate ng'ombe niwape maji wanywe washibe. Aisee, yaani mtu mpaka nachoka sana aisee. Hmm? Yaani bwana nimeondoka huko nyumbani, sirudi tena, yaani hapo ndo lazima hadi sahau.
Mkono wa bilika vikija vishawishi, madawa ya kulevya vyote nitashika.
Yaani kila siku niende nichunge ng'ombe nilete waende wanywe maji washibe, walete.
Kwenye makundi mabaya, hata nyumbani mambo magumu yani, mama mgonjwa ndani, yeah, maisha magumu yanachangia kuwa mtoto wa mtaani, umasikini, oh, magonjwa, oh, maisha magumu yanachangia kuwa mtoto mtaani. Kuwa mtoto mtaani.
Nyie sikilizeni, fanyeni haraka, muda ushatuacha. Master Sugu atatugombeza.
Ila ni kweli. Hata mimi ninayo meno, naomba niondoke na nyie pamoja.
Master Sugu utamweza.
Master Sugu ndo nani?
Wewe kufanya misheni zako upite hivi.
Yaani Master Sugu hafai, ana roho mbaya kinyama.
Mimi ni mgeni, sipajui anapouza maduka.
Oya, fanya yako.
Wewe madogo tuondoke.
Mi mtoto wa mtaani, mejawa shida mwili mzima, natafuta sioni, sijui kantapata au ntakosa, na kesha namuomba Jalali anyoshe mkono.
Nyoshe mkono akila nakopita, shida zanifuata, yeah. Mi mtoto wa kitaa nisiye na makazi, yeah. Naona kiza, yeah. Naona kiza, yeah,
Yaani nimeshindwa hata kufanya kazi, nimekaa kaa tu.
Mtoto wa kitaa nisiye na makazi, yeah.
Hamna chochote kile ambacho nimeleta. Nakaa tu tunasimama tunaangaliana angaliana.
Naona kiza, yeah.
Lakini leo siku ilikuwa mbaya bosi.
Naona kiza, yeah.
Hali ilikuwa mbaya kivipi? Kwa hiyo unashindwa kupambana vyovyote ile mradi tu upate.
Wa Kiafrika,
Vipi mnasukumana nini? Msimgie hapa, mnakuwa oga oga.
mi mtoto wa
Kwa Master Sugu.
Marahaba.
Koma.
Kwa Master Sugu.
Zinatosha. Zinatosha, weka mzigo chini hapo.
Wa Kiafrika,
Budo. Wewe
Master, leo ngumu kitaa.
mi mtoto wa Kiafrika.
hali ngumu
Mimi Master Sugu sijapata.
hujapata na wewe
Mwenzi sijapata kila kitu leo master.
hujapata kila kitu. Na huyu dogo ni nani?
Shikamoo Master Sugu.
Sisi master hatumjui katufuata.
Mimi kwa tafuta sehemu ya kulala na kazi.
Nishawaambiaje kuja na watu hapa?
Leo ng'ang'ania.
Asikwambie mtu, hakuna asiyependa maisha ya furaha.
Watu wengine mnatakiwa waje apate masikio.
Oh, mtu ni kipimo tu.
Oya, changamka. Hata kibarambezi hapa.
Asikwambie mtu, hakuna anayependa maisha ya mtaani.
Mwanangu unazingua. Zingua nini hapa? Umeleta kibarambezi hapa.
Hali ni kipimo tu. Hakutwa kwa jalala kusaka tonge, ajua la utosi kwangu mala vishawishi havikuishi. Mkono wa bilika vikija vishawishi, madawa ya kulevya vyote ntashika. Kwenye makundi mabaya, hata nyumbani mambo magumu yani, mama mgonjwa ndani, yeah. Maisha magumu yanachangia kuwa mtoto wa mtaani, umasikini, oh, magonjwa, oh, maisha magumu yanachangia kuwa mtoto mtaani.
Shikamoo master.
Marahaba. Shikamoo. Mbona nikaa kia sawa sawa, wengine wamelala vipi? Tuambiaje kuja na watu humo hapo hawaeleweki, wanakuja kulalala tu.
Dogo tumwambia saling'ang'ania sasa tungemfanyia.
Hebu msachi odo.
Kama anachora.
Acha. Safi sana bwana mdogo. Ndio nani bwana mdogo?
Yoba.
Kuanzia leo nakubadilisha jina. Kuanzia leo utaitwa Ngeta. Umesikia nyinyi?
Ndio.
Ndio. Na bwana mdogo utakuwa chini yangu na utafanya kazi chini yangu. Sawa?
Ha, Ngeta.
Sio jina langu.
Sikiliza amri ya mkuu. Wadogo na utafanya kazi chini yangu, sawa? Bwana mdogo, jiandae, kuna kazi tunaingia sehemu.
Wapi tena?
So ulize maswali wapi tena? Wewe jiandae, tunaenda kazi.
Huyo wewe. Wa tuseme mwanangu.
Mkono wa birika ukija vishawishi, madawa ya kulevya vyote nitashika. Kwenye makundi mabaya, hata nyumbani mambo magumu yani, mama mgonjwa ndani, yeah, maisha magumu yanachangia kuwa mtoto wa mtaani, umasikini, oh, magonjwa, oh, maisha magumu. Asikwambie mtu, hakuna asiyependa maisha ya furaha.
Nyie mnafanya nini hapa? Nyie mnafanyaje? Jamani wezi, jamani! Waacha nguo zangu! Jamani wezi!
Maliza tuondoke. Maliza basi tuondoke. Maliza tuondoke na shangaa nini?
Hatuwezi kuongeza watoto mitaani.
Dogo maliza tuondoke.
Mungu anaacha kushapata haki ya mamako.
Kwa hiyo
Mimi sina hela.
Dogo ngela.
Mimi sina hela. Mimi na mia tu mfukoni, sina hela.
Dogo ngela yangu.
Mimi sina hela.
Dogo ngela yangu.
Oh, mimi sina hela.
Kwani kwa hiyo umetuona huko mjini mnakuja kupigania huko. Tumwachie mwenzako. Nenda kumwambia Master Suku.
Umechelewa.
Hivi wewe unalingana na dogo umemtoa huko mjini mpaka hapa. Sasa ukimuumiza huyo mdogo.
Yaani mmekimbizana kutokea huko mjini kisa makofi mkuta na hapa kuna mawe. Ukimtelesha akapiga kitu hapo akafa.
Dogo temana na mimi.
Hapo sijui ni muhindi sijui Mwarabu naingiaje huko kwenye utoto wa mitaani.
Dogo nikwambia sitamani hata kukutana na baba wala mama. Maana visi nitavyowachoma Mungu ndo anajua.
Yaani wewe msichana, ukimwona baba yako na mama yako unawachoma visu.
Mbona umeniangalia umenimind?
Sitakumind.
Subiria upate zako John, wewe umenisikia?
Wow, bi.
Niambie, karibu.
Ah, sio karibu bwana. Mimi wewe unalala muda unalala sana, shida yako.
Nimechoka nakwambia, afu na usingizi, mawazo nayo ni mengi.
Nimekaa hapa sana hadi nahisi kama nimechoka.
Hivi umegonga kweli hata maana hapa sijasikia kwa mbali.
Nimechungulia ni mlango mpaka nimefungua. Yaani nimeangalia mazingira hapo ndani. Ya, maana unaambiwa ukimwamsha aliyelala utalala wewe.
Utalala wewe. Kwa hiyo naona kuona ufanye hivyo.
Nikamwona bora nikae tu hapa nje nisubiri pale tutakapoamka tu na mimi nitaendelea mambo yangu. Sasa nili kwa hili swala la kazi, si ndio?
Ndio.
Bwana, kuna ndugu yangu bwana Barnaba, na unamkumbuka hivi?
Namkumbuka ndio. Sio kipindi kile?
Huyo huyo ambaye alikuletea kizazi kwa siku ya birthday yako.
Namkumbuka.
Basi sasa niliongea naye, maana aliniambia kuna nafasi ya kazi ambazo zipo.
Ndio.
Sasa katika kuzungumza naye mazungumzo, akaniambia siku ya Jumatatu ya kesho kutwa inabidi tuje kufanya nini? Nikupeleke pale. Sasa nawaza kitu kimoja, utayari wako hiyo Jumatatu ndio ambayo unataka kusafiri, na hiyo Jumatatu inakuwaje? Utakuwepo? Maana safari na kazi, chagua moja.
Kwa kweli safari nitagaili, sio wewe.
Na ugaidi kweli, maana nisije ikawa safari yake.
Hapana.
Ya, kwa sababu unajua mapenzi yangu nayafanya kwa sababu ya upendo, kwa sababu ya jinsi ambavyo. Hivi marabani
Shikamoo.
Marhaba. Karibuni.
Asante, lakini kwa tusaidie kazi.
nini?
Kazi, tupe kazi.
Hem, sogeni hapa juu. Sawa kazi. Sawa. Aha. Ah, zungumzeni. Wewe unataka kazi gani?
Ni kazi yoyote, kuosha vyombo, kupika, kufua, kudeki, kufagia uwanja.
Yaani kwa kazi hakuna, ila kazi iliyopo ni kazi hiyo moja tu. Kazi yoyote mnaweza. Kazi ya kudanga mnaweza, kwa sababu maana kazi hakuna nyingine tofauti na hiyo.
Wewe mnanong'onezana nini? Kuna kazi moja tu ambayo ni muhimu.
Nyie si mnataka kazi jamani, au hamtaki kazi?
Ehe. Si mnataka kazi?
Mmesema kazi yoyote ile mnaweza.
Hebu zunguka zunguka, geuka geuka. You we geuka geuka.
Kwanza nyie warembo.
Geuka geuka. Ah, wanaenda hao. Hata kwa chumvi tunakula.
Sasa mbona sasa mwili wetu mdogo afu hiyo kazi mbona kubwa?
Hi. Yaani nimesikia kila kitu mlichokuwa mnaongea hapa.
Kwanza wewe.
Wewe mtoto wewe, una adabu kweli?
Kwani hakuna wakubwa?
Una adabu kweli wewe mtoto? Eh?
Roba. Roba.
Yaani kumbe nyinyi ni wapumbavu kiasi hiki.
Tumepata kazi.
Nyinyi ni wapumbavu sana.
Wewe dogo una heshima kweli wewe?
Dada samahani.
Yaani unakuta watu wamekaa hautoi hata salamu kweli.
Yaani unafika tu wakuti watu hapo unazungumza zungumza mambo nini? Toa salamu bwana. Eh, ambaye lindala hapa na kumtandika nao huyo.
Dada samahani, mimi niongee na watu wangu kidogo.
Mwache.
Hivi nyie hapa ndo mmemwaga Master Sugu mmekuja kutafuta kazi.
Langu sikia nikwambie.
Mmekuja kufanya mimi niko hapo nimesikiza kila kitu. Kwa hiyo kazi ya kudanga ndo kazi. Hivi nyie mnajua madhara ya kudanga ni? Unakupata ukimwi, mimba za utotoni, magonjwa ya zinaa. Afu kirahisi rahisi tu mnageuzwa geuzwa ni kama chapati.
Wewe mtoto una heshima alafu wewe nyamaza kimya.
Hivi nyie bado mjui Master Sugu watu kunipiga kelele.
Una heshima kweli mtoto wewe? Halo wewe.
Tulia.
Sikia. Ili swala alifikisha kwa Master Sugu. Kwa nini nyie hizo kazi mmezifanya?
Alafu wewe kuwa na heshima wewe.
Usitaki kututukana, sawa?
Unaposema heshima unaonyesha nani?
Usitake kututukana.
Na wapeleka kwenye sheria.
Wao wanataka kazi.
Alafu wewe mtoto
Sasa hivi nawapeleka kwa mwenyekiti. Naenda kwa mwenyekiti kushtaki.
nimekwambia toka hapa.
Sisi hatuendi Roba.
Toka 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 hapa.
Tupitiani hivi nyie.
Sisi hatuendi hapa ndo tumefika.
Hata msijali, yani pesa mtapata na mtapendeza. Tena kwanza hebu
Mkono wa bilika, vikija vishawishi, madawa ya kulevya, vyote ntashika. Kwenye makundi mabaya, hata nyumbani mambo magumu yani, mama mgonjwa ndani. Yeah, maisha magumu yanachangia kuwa mtoto wa mtaani, umasikini. Oh, magonjwa, oh, maisha
Karibu. Jambo.
Nilikuwa na shida.
magumu
Unaitwa nani?
Naitwa Robert.
kwa mtoto mtaani.
Robert nani? Unatokea wapi?
Makondeko kwa chini.
Chini. Ofisi ikusaidie nini Robert?
Nilikuwa na rafiki zangu lakini wa jinsia ya kike.
Ndio. Sawa.
Yaani nawachukulia kama ndugu zangu.
Ndio.
Walikuwa kwenye mchakato wa kutafuta kazi.
Sawa.
Lakini walifika kuna nyumba moja iko hapo chini karibu na kwa Mzee Abedi.
Ndio. Sawa.
Wakamkuta mkaka na mdada.
Ndio.
Walijaribu kuomba kazi, lakini kipindi hicho mimi ndio.
Kazi za ndani. Sawa. Tuendelee.
Kipindi hicho mimi nilikuwepo nyuma yao nawafuata, na nilipofika pale nilikuwa nyuma ya ukuta nikaa nasikiza mazungumzo.
Sawa.
Yule kaka na yule dada walikuwa wamewanyima kazi.
Sawa.
Lakini waliwaambia kuna kazi moja. Na kazi hiyo ndio ilionifanya nje niifikishe hili swala hapa.
Kazi gani hiyo?
Yaani rafiki zangu yaani wajiuze, yaani wadange.
Yaani kazi ya kujiuza.
Na ni kaka mmoja na mdada hivi.
Alikuwa anawaambia kwenye nani? Unafahamu.
Ndio.
Ni hapo hapo kwenye nyumba hiyo.
Na ukiangalia ni sasa na wangu.
Ndio, bado mdogo sana.
Na sidhani kama hili jambo ni sahihi kwa vijana kama wale wadogo.
Sawa, fanya kazi ile. Sawa, nashukuru kijana. Na kama sikosei, nafikiri hizi taarifa inawezekana ni kweli, kwa sababu wakati tuko kwenye kikao kuna mtu mmoja alinipigia simu, lakini sikuweza kuongea naye vizuri, lakini kwa ufupi kabisa alieleza kitu kama hicho. Sasa nikushukuru kijana, nafikiri nipe masaa mawili. Baada ya masaa mawili njoo hapa, nimeandika taarifa zao, je, tuwafuate hao watu.
Mwenyekiti, nitashukuru sana.
Karibu sana.
Mkono wa bilika,
Haya mwenyekiti, nitashukuru sana.
Kwa taarifa.
vikija vishawishi, madawa ya kulevya, vyote ntashika. Kwenye makundi mabaya, hata nyumbani mambo magumu yani.
Ya shida yako una tamaa na hela.
Warembo wenyewe ndo hawa hapa.
Naona biskuti.
Kweli.
Eh?
Warembo hatari. Wewe unaonaje?
Mwarabu hebu. Wa. Kamwarabu bana.
Mwarabu huyo.
Cheki.
Wewe unasemaje sasa hapo?
Awamu hapa umekoboa.
Sio kama kipindi kile wewe.
Yaani awamu hapa umeshusha mali. Kama mali, hii ni mali.
Hatujawahi kukosea.
Sana. Tena kama wewe.
Baba, hatujawahi kukosea.
Hujawahi kufeli. Tena kama wewe.
Mwarabu huyu.
Ewa, kamwarabu.
Mwarabu kabisa huyu, Mwarabu mkubwa.
Kayenze moja hiyo. Jamani.
Kwa hiyo unasemaje sasa?
Hapa. Nipe dakika moja hapa.
Ushaanza.
Na wewe.
Bwana.
Hela ipo, hela yenu nawapatia.
Yaani wewe
Changamoto nini sasa? Uniamini? Uniamini?
Sio kwamba tukuamini, siku nyingine unaaminika, siku nyingine unaaminika.
Shida nini?
Kwa popote pale hela.
Nimekuja vizuri.
Kuachia watoto wako uzungumze nao. Fanya hivyo.
Jamani, siwe neema, si.
Fanya advance pale.
Mimi si kirungu kwa kunipiga virungu.
Ndio hivyo tunakujua.
Warembo wamo mnanichelewesha. Hivyo ngoja kwanza, naona hapa tuchelewesha mambo hapa.
Fanya mambo.
Maana mhaho nilionao wiki.
Sio kweli. Unajua wewe.
Wiki.
Utamdanganya.
Wiki.
Ewa.
Ah, ushaanza.
Shika basi.
Sasa hii nayo kweli?
Hebu shika, hebu shika.
Sasa na mambo gani haya bwana?
Hamna, ongeza bwana.
Wewe ndio unalalamika hela.
Ongeza.
Barnaba, bana
Ongeza bwana.
Ah, mbona unaanza kuniaibisha mbele ya
Ongeza.
Sasa watoto wenyewe wanakushangaa.
yani? Sawa. Imeisha hiyo. Sawa. Sasa
Ila siku nyingine ujitahidi na wewe.
usihofu, shida yako nini?
Amna tu moja tu siku nyingine ndio kuache.
Hebu mniache basi, hebu niende basi.
Kashaona warembo atakuja huyu, mimi nakufahamu huyu atakuja.
Lazima nije hapa panaitwa mtakuja.
Mtakuja.
Kwanza maana na wiki.
Wiki hiyo huyo.
Acha masiara wewe. Wiki kweli wewe panako kujua?
Huyu siku nikwambia hawezi kumaliza shida.
Haina
Na simalize siku wapi? Hebu nenda bana. Wewe nawe waone unapenda hela. Cheki vimburu. Warembo. Oye, njoo kae kaa hapa kwanza. Tango kwa. Come this now. Changamka. Kamkulie unipe vitu. Sawa? Vitu, yani kiasi kwamba mkinipa vitu, siku nikija tena ile hela si wapi na hapa nyinyi, sawa? Hiyo tamu. Kwa siku tukienda na kila tukiingia tunachapa na buku mbili mbili. 2000 mbili. Lakini wow, umeipenda hiyo? Ninyumbulike sasa.
Swali gani sasa hivi?
Mpaka nimuone Juma Lokole stage. Tachapa na buku mbili mbili. Madam. Vipi? Kale ka certificate kako fresh. Tayari. Tunaweza kuna nini?
Haina shida nyingi. Mbona mpango mmoja?
Unapenda hela. Nikisi. Chukua hapo. Haya. Twendeni. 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 We usiwahi. Come this now. Na wahi wahi tu. Hiyo buku mbili imeshaanza kufanya kazi. Hebu niwekeni katikati. Leo. Mtoto leo mmenichosha. Hivi kumbe mnaweza kuwa vidogo lakini mambo mlionao ni makubwa.
Yaani nijibu usiulize swali.
Wacha hivi mmejifunzia wapi nyinyi kwa umri wenu?
Hapa.
Kwangu mimi?
Unauliza swali.
Yaani kwa raha ambazo mmenipatia mtaendelea kupata hela.
Yaani sisi tunacho kwamba ni hela zetu.
Yaani hilo msiofu, shida sio hela. Shida ni nyinyi mtakiwa muongoze ujuzi. Sawa? Yaani kwa umri wenu nyinyi hapo jinsi mlivyo sasa hivi mtakiwa muongeze ujuzi zaidi ya hapo ulipokuwa. Katika kisi kwanza. Ewa. Hiyo ungenifanyia jana. Ningeongeza noti zingine.
Hata leo ni siku. Hata leo ni siku.
Ah. Hiyo damu ya cheupe hiyo sio ya kwake.
Nini hichi?
Imeisha jana.
Kijana, jambo. Tulia. Dogo. Sogeni, kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri. Dogo, vipi? Ehe. Biashara gani mnafanya hapa? Maongezi gani mnaongea? Niangalie huku, niangalie huku. Niangalie huku. Angalia huku, angalia huku, naomba niangalie. Niangalie huku. Naomba niangalie. Usifanye mzaha, usifanye mchezo. Naomba niangalie hapa. Niangalie huku. Tafadhali bwana. Unaitwa nani?
Mimi.
Niangalie vizuri. Naongea na wewe, unaitwa nani?
Barnaba.
Barnaba. Asante sana Barnaba kukufahamu. Tumeshangaika na wewe muda mrefu sana. Ndani ya mtaa wangu. Na ongea na mimi, ongea na mimi, ongea na mimi. Umetokea wapi?
Makonde.
Makondeko. Eh? Na unafanya biashara gani hapa?
Nilikuwa nasimulia story tu.
Story zipi?
Story tu.
Zipi? Haya, nielezeni nyie.
Story book.
Anawaambia nini huyu? Hizi story ambazo tumesikia sisi.
Mwenyekiti, tena mimi sikumkuta huyu, nilimkuta mkaka mwingine na mdada.
Naam. Mwingine tofauti na huyu. Ndio biashara zenu mnafanya. Sawa.
Wewe unanijua mimi?
Samahani, hebu nisikilize mimi.
Nieleze nini mtakifanya kati na mabinti hao wadogo hao. Mnafanyaje? Unajua serikali inapoteza pesa nyingi sana kwa ajili yenu. Ili tuweze kufanikisha kuwabaini watu kama nyie. Mnatesa sana vijana wa watu. Sasa tusipoteze muda. Nadhani twende ofisini tukamalize.
Kwa nini mnanitenga?
Ni lazima tukutenge. Wewe ni mazingira gani hayo unaokaa? Kuanzia asubuhi unashindia hapo na lala hapa ni pachafu. Kwa nini ukae kwenye masinki ya choo?
Sikilizeni niwaambie. Mimi mnavyoniona ninapoishi hapa. Yaani hapa ndo nimekulia. Hapa ndo kuna baba, ndo kuna mama yangu. Hawa si inzi na yaani mpaka nashindwa kuongea. Hawa Funza na Enzi. Yeye ni rafiki zangu, ndo amenilea. Kwa hiyo usishangae kabisa ninavyokuja hapa. Yaani mimi nashangaa mnavyonitenga. Yaani mpaka nashindwa kuelewa. Afu nyewe yani ndo mngenifanya nikawa ndugu yenu. Lakini nashangaa mnanitenga.
Ndugu yangu, sikia nikwambie. Sio kwamba tunakukimbia. Tunakukimbia kwa sababu ya uchafu wako. Hapo ungekuwa msafi tungekupeleka pale kwa Master Sugu ukafanya kazi.
Aya, mimi labda nikusaidie kitu kimoja. Kuwa msafi basi nikupeleke kwa Master Sugu ukapige kazi.
Haiwezekani. Yaani haiwezekani kabisa.
Sikia. Wewe una umri mkubwa, unanizidi mimi hata Isa. Kwa nini Isa apige kazi wakushinde wewe?
Yaani kila ninapoenda mdogo wangu wananifukuza na kuniita kimavimavi.
Na kwa nini ukuita kimavimavi?
Ni story ndefu. Yaani nasikia mamangu ndo alikuja kunitupa chooni. Na mama mmoja ndo alikuja kuniokoa. Mpaka sasa hivi huyo mama sijui yuko wapi. Yaani hata sielewi.
Usikate tamaa maisha. Wewe sikiliza kama hapo mwenzangu alivyokuambia uwe msafi ili tukupeleke kwa Master Sugu uwe mwenzetu.
Ndio kabisa hiyo. Maana nimeshaomba kazi mara kibao. Wananipiga, wananinyanyasa. Sasa mimi najiuliza, mimi sio kama wao.
Badilika basi twende.
Kwanza hapa nilipo najisikia vibaya.
Ni lazima ujisikie vibaya. Wewe ni mazingira gani unaokaa?
Nini tena?
Unaona? Unaona? Vipi? Huko ugonjwa gani tena? Eh? Eh? Sema basi. Yaani mwangalie hapa mimi nikamwangalia hata dawa.
Kimbia.
Hata nyumbani mambo magumu yani, mama mgonjwa ndani, yeah. Maisha magumu yanachangia kuwa mtoto wa mtaani, umasikini, oh, magonjwa, oh, maisha magumu yanachangia kuwa mtoto mtaani.
Daktari, nina mgonjwa wangu ameanguka anatetemeka kwa kuna machozi. Maani mapovu mapovu mdomoni. Naomba unipatie dawa nikampe.
Mgonjwa wako ana umri gani?
17.
17.
Daktari, nakuomba nipatie dawa.
Dawa.
Ndio.
Hii dawa utampa, utatumia kwa siku 3.
Unachukua kijiko kikubwa, unampa atumie kwa siku mara tatu. Sawa? Na hii hapa hii mbili mara moja kwa siku.
Kwa siku?
Eh, hii kwa ajili ile tetemeko.
Dada na kurudi sasa hivi nakuletea hela. Ni kweli kabisa nakuletea hela sasa hivi. Mgonjwa wangu anaumwa kabisa, hayuko hali.
Wale wa hizi.
Hivi yule baba na akili. Dawa ziko wapi? Baba, dawa ziko wapi?
Wamening'oa jino.
Nilikutuma ng'olea jino, nikutuma dawa.
Kwani mimi nimependa kung'olewa jino?
Kwa tunamsaidiaje huyu?
Nilikuwa nimeingia kwenye duka ya yule jamaa amekuja kanipiga.
Kwa tunamsaidiaje?
Wewe angalia utaratibu, wewe ni msichana unaweza kuingia kwenye kona kurudi na dawa.
Nimekuuliza tunamsaidiaje huyu?
Dawa unipe hela ya dawa, unakuta unaweza kunikaba, unipe hela ya dawa.
Mimi sina hela, ningekuwa nayo ningempa.
Sasa wewe unaweza kwenda kutafuta hapo tu mara moja huko toka Yesu hapo akanunuliwa dawa kuna tunaweza kutuna mtu mwenyewe. Nini baba?
Tayari. Kwisha.
Kwa hiyo amekufa.
Kwisha. Kwisha.
Hata nyumbani mambo magumu yani, mama mgonjwa ndani, Yeah, maisha magumu yanachangia kuwa mtoto wa mtaani, umasikini, oh, magonjwa, oh, maisha magumu yanachangia.
Tayari.
Ona yule pale maza na kasa pale mkononi. Vipi twende tukamtemeshe.
Alafu na lile
Tembea basi twende basi usio ulete.
Oya, jazeni duara hilo.
Mastari ngumu, hatuna kila kitu.
Jazeni duara hilo kwa hela na mali.
Alafu unasema kirahisi tu, jazeni duara hilo. Kwa nadhani kujaza hilo ni kirahisi.
Kidogo maga mnazingua. Sasa umekaa kaa tu kimya au unataka tupige kimya, unatuchukulia si maboya eti? Si wenyewe tulipitia huko na wewe.
Mimi sijapata kitu ba. Niachie hii buku la msosi dogo langu.
Japata kitu. Tulia. Boko la msosi wapi? Sema nini? Hapo fasi ya duara.
Sio kwambia nimetafuta nimekosa.
Waga mtu wa Mungu wewe unasemaga kweli. Hapo. Watu wanatoleana macho.
Sasa unajua wewe mwenyewe jina kazini afu unaniambia nijaze duara, nijaze nini sasa?
Hujaingia job. Utarara wapi? Dogo, tafuta kimtaro jiegeshe mapema, hauna pa kulala. Humu ndani leo ulali. Unamjua master wewe? Dogo anazingua. Sasa dogo, umeleta phone.
Ajua loto si kwangu wala
Kwa betri.
Sikia.
vishawishi havikuishi.
Chia hiyo funi dogo. Dogo kela yangu mimi nikale msosi.
Mkono wa bilika vikija vishawishi,
Be, hakuna nitanii dogo eti.
Yaani kila siku anakuja maisha yetu anakuja anapita hivi hapo ampe master msosi.
madawa ya kulevya vyote nitashika.
Dogo kela. Vipi chali?
Kwenye makundi mabaya,
Mbona umemchukua?
Oh, ni Rita huyu.
hata nyumbani mambo magumu yani, mama mgonjwa ndani, yeah, maisha magumu yanachangia kuwa mtoto wa
Tulia chini. Mwaga mali hapo ujichambue.
Maneti nini hapa?
mtaani, umasikini,
Hapo unajua kuna watu wengine wanafukuza kwa wanaga akili timamu, wanakuja huko mitaani
We acha zamani nikipenda
oh,
kutujazia mitaa.
wasera.
magonjwa,
Takataka tu.
oh, Magumu kwa mtoto mtaani.
Jambo ameleta nini?
Wewe utakuwa ni flamingo, hana akili yoyote kabisa.
Sasa sinakumbuka siku ile tulivyomnyang'anyaga chizi tukapata hela.
Ulikuwa na nani, unakumbuka na nani?
Sasa leo nimemnyang'anya chizi.
Wewe jamaa, kwa hiyo tukuseme umemwibia mamangu. Kwa hiyo umemdhuru mamangu. Eh?
Mamako?
Huyu ni mamangu ndio.
Asikwambie mtu, hakuna
Kia nini?
Wacha ujinga mamako wai.
siyependa maisha ya
Acha uwingi bana.
Yaani nakwambia umeona kwa hiyo umemuua mamangu, umemnyang'anya vitu mamangu, si ndio?
furaha. Oh, mtu ni kipimo tu.
Nakwambia picha ya mamangu hapo unaanza kuniambia ujinga, ni picha ya nani?
Asikwambie mtu, hakuna anayependa maisha ya mtaani.
Huyu ni mamangu bwana, umemnyang'anyia wapi hii picha?
Niko na jambo.
Hali ni kipimo tu, hakutwa kwa jalala kusaka tonge. Ajua loto si kwangu, mala vishawishi havikuishi. Mkono wa bilika vikija vishawishi, madawa ya kulevya vyote ntashika. Kwenye makundi mabaya, hata nyumbani mambo magumu yani, mama mgonjwa ndani. Yeah, maisha magumu yanachangia kuwa mtoto wa mtaani, umasikini. Oh, magonjwa. Oh, maisha magumu yanachangia kuwa mtoto mtaani.
Mama tupe tuna nyumbani mama. Mama tuna nyumbani mama, acha kujifunga haya mama. Tuna nyumbani mama. Mama, kwani kimekukuta nini mama? Mama, lakini amka tuna nyumbani mama. Utakaa hivi hadi lini mama? Mama, nisikilize mama. Sasa mama unalala hapa mama. Mama, nisikilize tuna nyumbani mama. Unaniacha mwenyewe mama, mimi baba ananipika.
Hata nyumbani mambo magumu yani, mama mgonjwa ndani. Yeah, maisha magumu yanachangia kuwa mtoto wa mtaani, umasikini.
Dogo chafue.
Oh,
Kwenda wapi?
Dogo chafue.
Unaona mimi niko na mamangu hapa ananiambia tuchafue.
magonjwa
Yaani nitakugaragaza naomba
Nikaketi kwenda wapi? Ama naweza namwachaje mamangu amekaa.
kuwa mtoto mtaani.
Mama alinifukuza eti nisiende kuchunga ng'ombe ase. Na mimi nilikuwa sipendi kuchunga, nikaona huyu ni ujinga, niondoke kwenda huko. Hawezi kukaa na mtoto mpumbavu na ambaye akachunga anakataa kuchunga. Nilikuwa naambia nifanye kazi siwezi.
Hivyo maswali gani hayo tu? Bado tu 200 mtu anakata zipato hapa watu ukijipiga garauka. Ndio kutuambia umefukuzwa kwani kisa nini sijui eti mambo hakuna kuchunga. Hivi unamuelewa huyu?
Nashangaga tu. Ushaonaga wapi Masai muuni?
Wewe unaongea sana, umekaa hapo, umekaa kimya kile unaongea kitu hata kieleweka. Acha zako wewe.
Ila wewe Masai wewe ni mjinga sana. Kisa kuchunga ng'ombe kweli unatoka nyumbani? Eh? Hem, tuulize sisi vilivyotutoa nyumbani ni nini? Mimi kiukweli nilikuwa na wazazi wangu wote wawili, lakini baba alimfukuza mama yangu na kuleta mwanamke mwingine. Yule mwanamke alikuwa ananitesa sana, nikaamua tu nitoke pale nyumbani, ndio maana nimekuja huku. Kwani mimi napenda kuishi hivi? We mjinga mjinga, unaotaka haya maisha, unashindwa kukaa nyumbani kuchunga ng'ombe, kweli ndio kitu kinachokushinda?
Asa mimi sio mjinga mimi.
Ila we mjinga umetaka kuishi hivi.
Asa mimi sio mjinga asa.
Kwani Nola wewe unapenda kuishi maisha hivi?
Yaani nyie mmekaa hapa mnapiga stori za ovyo ovyo. Haya, mwenzetu ametoka hapo kwa mfano. Ameenda amepata matatizo njiani. Haya, tutabaki wangapi hapa? Au unatotea tu mambo ya kiboaboa.
Wewe ndio unaongea sana wewe.
Ngoja basi mimi kwanza nikamcheki huko.
Nenda huko.
Hapo Masai ni mpumbavu kabisa. Yaani ni mtu mzima kumbe akili kisoda.
Oa, sikilizeni. Naona mnanipigia kelele tu. Habari za kuhadisiana maisha yenu hayo hayahusiani hapa. Fanyeni kilichowaleta. Wewe ng'ombe huyu sijui mamdogo. Ndio ujue ulizaliwa kwenye familia ya kimaskini. We Masai vipi, naona hata story gani hizo? Acheni ujinga basi, umeshaelewa. Yaani hapa nishawaambia hivi, masikio nakata.
Samani master.
Asikwambie mtu, hakuna
Tembeni basi mkatafute location.
Yaani hapa hamna jipya, nikalia mastori mchozi.
asiyependa maisha ya furaha.
Oya, katembee mkatafute location, unakaa karibu na mimi ili
Oh, mtu ni kipimo tu.
tembea mwanangu, vipi wewe?
Asikwambie mtu, kuna anayependa maisha ya mtaani.
Nenda nini?
Hali ni kipimo tu, hakutwa kwa jalala kusaka tonge, ajua la utosi kwangu wala vishawishi havikuishi. Mkono wa bilika vikija vishawishi, madawa ya kulevya vyote ntashika.
Mbona umekaa?
Kwenye makundi mabaya, hata nyumbani mambo magumu yani, mama mgonjwa ndani,
Sasa mbona umekaa mwenyewe?
Hebu
Nakukuta tu unawaza, huna lolote.
angalia tetele wanavyoishi na mama yao.
Si wale tetere tu, angalia hata na wale binadamu. Baba, mama pamoja na mtoto. Wanatembea, wanafanya mambo vizuri, lakini sisi ndoto zetu zimekatikia njiani. Jota ni kwa nini?
Umeongea ukweli, lakini
Maisha yangu yamepitia mambo mengi, migogoro mingi katika familia yetu. Kama hivi.
pole sana.
Mimi nimeshapoa, lakini sijaweza kujua matatizo aliyokukuta wewe. Ya kwako ni makubwa sana kuliko yangu. Afadhali angalau mimi niweza kumuona baba, mama pamoja na dogo zetu. Lakini mimi ninachotaka kukuambia ni hili swala la kuwa kutumikishwa na Master Sugu. Tutatumikishwa mpaka lini? Si vyema watoto kama sisi. Kipindi nimefika kwenye kundi letu tulikuwa watu zaidi ya 20, tumebaki kama 12.
Nadhani hata wewe ulikuta wengine wameshafariki, ndio maana tukuta tupo wachache.
Tokea nimefika wengine wanaenda jela, wengine wanafariki, wanazikwa na manispaa. Kwa nini tusisalimishe?
Wewe umeona hilo wazo linatufaa
Ndiyo yanatufaa tukadai haki zetu. Mimi leo cha kukuambia tutoke hapa mguu wangu mguu wako mpaka kwa Master Sugu tukamwambia ukweli, tumechoka.
hivi? Unaonaje tukienda sasa hivi?
Twende tuelekee kabisa.
Asikwambie mtu, hakuna anayependa maisha ya mtaani.
Oya. Sasa hivi naona mmekuwa mnadharau sana.
Hali ni kipimo tu, hakutwa kwa jalala kusaka tonge, ajua
Hamleti chochote humu, mmekaa tu kiasara.
Masai ngumu kutata usivyoingia hivyo.
la utosi kwangu wala
Alafu mimi jana kidogo nikamata, ndio maana leo nimesikilizia maelekezo hakuna.
Sio tu, yaani mimi hapa nanipitia kwenye madirisha kidogo, yule mama nikamate, je, ningekamatwa pale.
Alafu unajua nini master?
Kama huyo kiparandezi anazingua kinyama.
Asema kalangu nizingua sana sasa.
Shikoma Master Sugu.
Mahaba.
Shikoma.
Mahaba, wekeni mzigo chini.
Master, hali ngumu.
Hali ngumu kivipi? Kwa umeshindwa kuperform huko au? Hapa mmekuja kucheza.
Licha ya kuwa na hali ngumu master. Mimi na mwenzangu tumekaa tukajadili, hatuwezi kuendelea kutumikishwa na mtu kama wewe. Kazi za kwenda kuuana huko mjini. Tambua mimi kipindi nimefika kwenye hili kundi tulikuwa watu zaidi ya 20. Tumebaki humu watu wangapi? Alafu sasa hivi natuambia tumeleta mzigo gani chini hapa?
Kwa hiyo bwana mdogo ndio umekuja kuwavuruga paka, si ndivyo?
Master mwenyewe nimekaa hapa nimetafakari huku nikutesana tu.
Master, kweli wanachokisema. Hapa hatujaja kufanya kazi. Tumekuja kuuana. Tulikuwa zaidi ya watu wengi. Mimi hapa nimetoka kukamatwa. Kidogo tu nikamatwe na huyu mama. Ningefanyaje? Kama wewe. Yaani hapa kila mtu ana kwao. Wewe una kwenu?
Unajua nini?
Hakuna cha nini, sema kama una kwenu au una kwenu tujue. Hapa tujaja kufanya kazi, tumekuja kuuana. Wengi wamekufa tu kwa hii kazi. Ah.
Lakini master, tutajificha hivi mpaka lini? Kwa nini tusijishughulishe na shughuli za halali tukawa tunatoka hata nje mchana? Kila siku tunatoka mchana tunajificha ficha, yani jifikirie hii ni jumba kweli la kulala sisi? Eh, mi kuanzia leo sidhani kama nitashirikiana na wewe kufanya hizi kazi.
Huwezi kuendelea na hizi kazi. Kwa unategemea nini labda? Nyinyi hapa kazi lazima mfanye, mpo chini yangu mimi na tulikubaliana. Sijui unanielewa vizuri. Alafu najua mdogo wangu toka umekuja wewe ndio unafanya mpaka hao wengine wanagoma, si ndivyo?
Hapa tumekuja kuchana makavu.
Kuja kunichana makavu. Sasa sikia nikwambie mdogo wangu, utakachokufanya wewe mwenyewe utakuja upende. Yaani utakuja upende mdogo wangu.
Acheni vijana.
Kwa hiyo unanitengua au sio? Kwa hiyo unaniletea noma au sio? Eh, kwa hiyo wewe unasemaje? Kwani unasemaje? Kwani unasemaje?
Sina nini chari shusha hizo pampam chini.
Doko, acha wapasuane.
Sikia wewe master, nikwambie usione kila mtu unayemwona mbele yako ni mnyonge, umesikia? Wewe kuchafua hiyo sura, umesikia wewe?
Sina nini chari shusha hizo pampam chini.
Doko wewe tuliza mshono, acha pasuane hapa.
Alafu wewe master usione nikalili, umesikia? Alafu mtakuta nikuharibu hiyo sura hapo zangu hizi manguo, umesikia wewe?
Doko langu, hebu tuchafue.
Tembeeni basi.
Master, baki na nini ngoma lako la kishamba.
Ila nini master?
Shika na kisu chako.
Wana wewe leo nikataa sefa.
Mkono wa bilika Kenya vishawishi, madawa ya kulevya vyote ntashika.
Kwa hiyo wote mnashirikiana nao, si ndivyo?
Kwenye makundi mabaya, hata nyumbani mambo magumu yani, mama mgonjwa ndani, yeah, maisha magumu yanachangia kuwa mtoto wa mtaani, umasikini, oh, magonjwa, oh, maisha magumu
Naomba mnisamehe kwa sababu sikujua lile ninalolitenda, na sio kwamba ilikuwa makusudi yangu, ilikuwa ni tamaa, na mke wangu naamini alinizuia kabisa na kuniambia nisijiingize katika masuala ya ushirikina, lakini sikuweza kumsikia.
kuwa mtoto mtaani.
Lakini yote niliyoyafanya sikuambulia chochote. Hakuna nilichokiambulia katika maisha yangu zaidi ya shida tu. Nipo nimekaa naugua, sina hata mtoto, sina mke, yani nipo tu. Kwa hiyo mwanangu, siku zote nilikuwa nakuwa nakutafuta, uko wapi? Eh? Najuta kwa kweli, najuta sana mwanangu.
Baba yako wapi? Mangapi umetufanyia? Mdogo wangu umemuua, mamangu umemfanya kuwa kichaa. Baba mimi kutoka niue na mimi baba, afu leo unaniomba msamaha. Umenisababisha nikaenda kuwa mtoto wa mtaani. Ulikuwa hujui nakula wapi, nalala wapi, navaa nini. Baba, nimepitia mengi magumu, sasa hivi unaniambia nikusamee baba. Ona hali ya mamangu ilivyo. Mdogo wangu yuko wapi baba?
Mdogo wako kweli mimi ndio nilisababisha kumuua. Hata mama yako nilichukua dawa nikamfanya vile, lakini si kwa mapenzi yangu, yote sababu ya mapenzi ya tamaa ya hii dunia. Sasa ona, sina majirani, Sina ndugu, hakuna hata anayenithamini katika huu mji. Nimebaki tu peke yangu. Afadhali umekuja mwanangu, afadhali umekuja. Karibu nyumbani. Sawa mwanangu, njoo tukae, njoo tuishi, nisamee kwa yale yote niliyoyafanya.
Kwa kuwa baba umeshajutia makosa yako.
Zaidi ya kutendwa tu na majirani, nimetengwa.
Baba, ukiachana na hayo yote baba,
sina hata samani saizi.
Mimi nimeshaona familia yangu ambayo ni huyu rafiki yangu na huyu rafiki yangu. Tutakula tutakachokipata, tutalala tunapolala.
Mimi nawaambia, naomba mnisamee kwa sababu dunia imenitenga. Sina majirani, sina ndugu, sina jamaa, wote wamenikimbia.
Tukiachana na hayo baba, ona sasa hivi nyumbani pamepoa, au salimi na majirani, umekaa upweke, hauoni unazofika baba.
Sioni thamani ya kuishi, sioni thamani ya maisha, sioni utu, kwa sababu sikuwa na utu. Maisha yangu yamekuwa ni mpweke tu, sina thamani na dunia yoyote. Naona hata Mungu angenichukua tu sawa sawa, kwa sababu nimefanya mengi mabaya, na hii yote kwa sababu ya tamaa, na aliyesababisha yote haya na yule mganga.
Yako wapi baba?
Habari yako?
Salama.
Mganga nimemkuta?
Ndio.
Mwite.
Chifu! Chifu! Uraberekera.
Nimekuja hapa kwa ajili ya swala moja tu. Huwezi kunipa dawa, kumbe umenipa kanyaboya. Dawa zenyewe hazifanyi kazi lolote kwa sababu ulitaka kuangamiza maisha ya familia yangu, sio? Nahitaji mtoto wangu mimi. Nahitaji mtoto wangu, nakwambia sina utani.
Wewe ni nani unakuja hapa unapiga kelele kama hizo?
Kwa mganga leo.
Kwa mganga.
Wewe mganga, mganga kitu gani? Mganga kitu gani? Mganga, unakuja kunitapeli mimi? Nahitaji mtoto wangu, sioni utajiri, sioni chochote na familia yangu.
Nilikwambiaje?
Usinitishe.
Una akili timamu?
Nimekuja nimesimamia, usinitishe.
Wewe hauna akili.
Sikiza nikwambie mganga.
Hauna akili.
Ukitaka nikutifue, nikuvuruge wewe.
Hauna akili. Nilikwambia usile magimbi mara ngapi? Umekula magimbi. Sio wewe. Tena hii nyumba ona kama kituo cha polisi. Ona kama kituo cha polisi hii nyumba. Nyumba ya wakulu. Nyumba ya waganga hii.
Mganga.
Unakuja hapa unapiga kelele mchana kweupe hivi.
Kwa hiyo ulitaka mimi nifanye nini? Umenisaidiaje? Kuna kitu gani ulichonipa mimi? Kama ungeniambia mambo yatakuwa hivi nitaendelea kuwa maskini, si ungeniambia nikaacha kabisa?
Ndolea, ndolea baba. Wewe ndolea, ndolea baba.
Nimesema unitishi kwa lolote lile. Ninachotaka nataka mtoto wangu. Nataka mtoto wangu nakwambia.
Nilikwambia ulete mtoto wa kwanza, ulileta. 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 Leo unakuja unaniambia masuala ya kipuuzi. Una akili timamu?
Wewe ulitaka familia yote uiangamize.
Una akili timamu?
Sihitaji chochote.
Potea!
Nani apotee?
Potea hapa.
Utapotea wewe. Utapotea wewe. Mganga mbaya wewe. Mbaya kabisa wewe. Uniahidi mimi ujinga. Leo familia yangu imepotea. Mtoto wangu amepotea. Mwizi mkubwa wewe. Nahitaji mtoto wangu, nibabaishi kwa lolote lile.
Wewe, cheche kabisa. Wewe.
Wewe ndio kunibabaisha mimi.
Wewe, cheche kule. Wewe, cheche kabisa. Wewe, cheche kule.
Basi nimekuta kwa mama Zuu ile harusi ya juzi. Yule mtoto majanga anaolewa na mwanaume ambaye anavuta bangi.
Mwanaume anavuta bangi?
Bangi si bangi.
Fanya haraka bwana.
Nini mbona nastuka?
Huyu Baba Robert. Baba Robert.
Baba Roba bila hata kumwangalia Baba Roba na machozi.
Baba Roba, uko unakufa jamani, Baba Roba. Baba Roba unakufa hivi. Baba watu alikuwa na makuu yoyote, nani kamfanyie hivi? Binadamu hatupendani. Jamani, njoni mnisaidie huku. Baba jamani,
Hata nyumbani mambo magumu yani, mama mgonjwa
Nataka kutoa taarifa.
Robert Makokoka.
Yule kijana
Kuwa mtoto wa mtaani
kuambia kuwa nyumbani kumetokea matatizo.
Ndio.
Mi babangu amekutwa ameanguka amefariki. Sio amekutwa amefariki, yani ameanguka chini.
Sawa. Hizo taarifa tunazo. Taarifa tunazo na tunazifanyia kazi. Tunazifanyia kazi na muwe na amani. Kwanza pole sana.
Sawa.
Pole kijana kwa matatizo ni makubwa sana hayo. Lakini omba Mungu awasaidie kwanza, mwe mna ujasiri wa kutosha kabisa. Lakini swala linaenda vizuri na mwisho wake serikali haishindwi, tutawaambia nini kinaendelea.
Amen.
Na karibu vijana, unasemaje
Hawa ni rafiki zangu.
marafiki zako? Mmeambatana pamoja.
Tunaishi pamoja.
Ndio, karibu.
Asante mwenyekiti. Ukisema kuhusu wazazi, wengine kwa tunaishi na wazazi wetu wote wawili.
Ndio. Ndio.
Wazazi wangu walivyokufa, nikachukua na mdogo wangu, nikaa naishi naye.
Kwa unaishi naye.
Sasa mdogo wangu tulikuwa naishi kule Kenge Sangala,
Mnaishi wapi? Kenge Sangara. Ndio, iko sehemu gani hiyo?
ipo maeneo huko chini.
Huko chini. Ndio.
Sasa nilipokuwa naishi na mdogo wangu akawa ananitesa, akawa ananitesa, ananifanyisha kazi, hataki niende shule.
Anaitwa nani?
Mpaka mwisho wa siku akamtafutia mzee anioe kabisa.
Kabisa. Huyu mzee wa umri gani?
Alikuwa ni miaka 60.
Miaka 60. Ulishuhudia kabisa ukamuona huyu mzee aliyetaka kuoa?
Yaani nilifikia hadi hatua nikaamua nitoroke nyumbani kwa sababu walikuwa wamening'ang'aniza sana.
Uolewe naye yule mzee. Na zile siku wakati mama anafanya mpango uliwahi kuongea na yule mzee?
Mzee kama kabisa ameshatoa hadi ametoa hadi mahali. Sasa mimi
Alikomaa kabisa kuoe. Mwisho wake ikawaje?
nikaamua nitoroke.
Ulitoroka. Pole sana.
Nikakutana na rafiki yangu Roba hapa, tukawa tunaishi naye na Nora hapa.
Sawa. Sawa. Pole sana binti.
Asante.
Lakini na imani usikate tamaa na usije ukashawishika kwa hali yoyote ile. Sababu pamoja na kutoroka, lakini inawezekana yule mamako mdogo akafanya jitihada zingine za kuweza kuweka kwenye mtego huu. Kwa kuwa makini. Na bahati nzuri imeshafika ofisi husika, imeshatoa taarifa, msiache. Nadhani baada ya siku ngapi ngapi, kama siku mbili tatu hivi, njoo tutakuwa tumetulia nao.
Mwenyekiti, labda mimi hapa nije nishtaki box, maana mimi nimezaliwa nilikuwa nishtaki box,
Karibu. Ushtaki boksi lipi?
maana mimi nimezaliwa tu nilikuwa kwenye box,
Yaani ulifanyaje? Eleza vizuri.
nilitupwa.
Walikutupa kwenye boksi.
Ndio,
Wewe uliokotwa ukiwa kwenye boksi kwa bado mdogo.
ndio,
Ikawaje?
nikaokotwa tu na mama akawa ananilea, akawa ananinyanyasa, ndo nikaamua tu nije niungane na mwenzangu hapa Roba na Jesi.
Ndio. Pole sana. Pole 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 sana.
Maisha magumu changia kuwa mtoto wa mtaani umasikini.
Pole mabinti, Poleni sana. Sasa na imani kabisa, pole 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 sana. Usilie. Na imani sasa hivi kuna mashirika yako mengi sana yamejitokeza kuwahudumia watoto kama nyinyi. Sawa? Kwa hiyo naomba kwa kuwa mmesha kuwa na akili ya kuweza kutoa taarifa kama hizi, Basi msichoke, nafikiri baada ya siku 2 basi njoo mnione. Nitawatengenezea mazingira, nitaongea na wahusika, basi mnaweza kwenda mkaishi na hao watu mkaishi maisha mazuri kabisa. Kuwa na amani.
Asante.
Karibu sana baba.
Tunakushukuru kwa
Asante sana. Karibu sana. Karibu sana.
Sina.
Haya, asante.
Najua loto si kwangu, wala vishawishi havikuishi. Mkono wa bilika vikija vishawishi, madawa ya kulevya vyote ntashika. Kwenye makundi mabaya, hata nyumbani mambo magumu yani, mama mgonjwa ndani.
Mniache na ring. Mimi siwezi kumhudumia nikiwa mmoja.
Kigoba, maisha ya nyumbani tushasahau kitambo.
Mimi nawachukulia nyinyi kama dada zangu, hata mtakapo niacha hapa nitabakije?
Yaani tushazoea maisha ya mtaani.
Tambueni kama baba yangu ameshafariki. Tutakaa hapa mtaishi kama dada zangu. Nisikilizeni, nisaidie jamani. Asikie mwokesha huyu ni nani sasa?
Labda tukusaidia sisi tunamuogesha afu tunapita hivi.
Sasa siku moja tu.
Wewe unayuko kichwa.
Yaani nikwambieje, tumuoshe. Tumuoshe. Tukimaliza tunapita hivi.
Nisaidieni, baba hayupo, nataka kama dada zangu. Tunaweza tukakaa hapa wote kama dada yangu na kama dada yangu.
Beka langu, hebu amka tuondoke.
Sikia, sasa ndo nacheza na hali ya mama yangu.
Tukusaidia, labda tumuoshe sisi tupite hivi.
Alafu na wewe nimkumbushe. Hiyo sio usemaga kule hivi nikikua nikipata hela nitakuoa.
Kwani kwa moyo mwanangu.
Najua loto si kwangu, wala vishawishi havikuishi.
Ona ni msumbufu.
Mkono wa bilika Vikija vishawishi,
Nikikaa tu mkanisaidia.
Ngojeni niwaambie.
madawa ya kulevya vyote ntashika.
Wacheni chukua maji Seti mama.
Kwenye makundi mabaya, hata nyumbani mambo magumu yani, mama mgonjwa ndani, yeah, maisha magumu yanachangia kuwa mtoto wa mtaani, umasikini, oh, magonjwa, oh, maisha magumu.